Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Asante Mheshimiwa Rais. Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais. Anataka kuzungumza nasi. Naomba sasa tutulie, tumsikilize Mheshimiwa Rais. Naomba tutulie sasa. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, karibu wasalimie wanasiha.
Sanya Juu oye! Barabara oye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, wenyeji wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waheshimiwa wote wenyeji wa upande huu wa Bunge, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa huku, lakini kwa umaalumu nitambue uwepo wa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambaye tunaye hapa leo kwa makusudi ya kuja kuangalia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, lakini na viongozi wote mlokuwepo, habari ya asubuhi. Ndugu zangu, tuko kwenye ziara rasmi Moshi. Nilipita hapa mwezi wa 9, nilipita pita maeneo yenu na nikaahidi nitakuja kufanya ziara. Niko kwenye ziara rasmi, nimeanza na mkoa wa Kilimanjaro, baadaye nitakwenda Arusha. Tunapita kuangalia yaliyotendeka, lakini pia kuangalia changamoto zilizopo. Na hapa naona mabango mengi mengi, kuna migogoro ya ardhi, kuna migogoro ya maslahi ya wafanyakazi. Naomba maafisa wangu wakusanye yote, alafu tutakwenda kuyafanyia kazi. Yakusanyeni, yakusanyeni yote, mubebe kama kawaida yetu, tutakwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, tupo kwenye ziara kuangalia yaliyotendeka, lakini pia na changamoto. Na kama nilivyosema, changamoto tutakwenda kuzifanyia kazi. Lakini kwa upekee niwapongeze kwa barabara hii. Ahadi yetu Chama cha Mapinduzi ni kuangalia kero za wananchi na kuzifanyia kazi. Barabara hii ilikuwa ni kero ya siku nyingi, na kama alivyosema mtendaji mkuu wa TANROADS kwamba barabara hii inajengwa kwa awamu. Tumefanya awamu ya kwanza, hii ya pili, lakini kuna awamu ya tatu iliyobaki ya kilomita 44. Usanifu wa eneo hilo uko tayari, kilichobaki ni kutoa fedha na kuimalizia. Na kwa bahati nzuri barabara hii imo ndani ya ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo kwa hakika kilomita 44 tunakwenda kuzimaliza. Ndugu zangu, natambua kwamba upande huu kuna changamoto nyingi zikiwemo kidogo upatikanaji wa maji. Najua migogoro ya ardhi ndio changamoto kubwa. Niwaahidi, tumeshakusanya changamoto zote, tunakwenda kuzichambua, na kama nilivyosema, sisi ni watumishi wenu, kazi yetu kutatua wakabili. Lakini niwaombe pale ambapo serikali na chama wamekuja na kuzungumza nanyi wananchi na kutatua changamoto, Naomba sana viongozi wa maeneo haya washirikiane na serikali ya mkoa, serikali ya wilaya na serikali kuu kusimamia utatuzi wa changamoto. Haipendezi changamoto inatatuliwa, ukija tena changamoto ile ile ipo. Haipendezi sana. Kwa hiyo niwatake serikali ya mkoa na viongozi wa upande huu, tunaposhirikiana kutatua changamoto, basi wote tusimamie. Najua migogoro ya ardhi ndiyo swali kubwa huku. Najua pia kwamba kuna wananchi ambao wako kwenye maeneo ya serikali na wananchi wale wanatakiwa kuondoka kwenye maeneo ya serikali. Niwaahidi tunakwenda kuangalia vizuri na tuone usuluhishi wa matatizo hayo. Vinginevyo, ndugu zangu, serikali yenu tupo kuendeleza mema yote yaliyoanzishwa na awamu za nyuma, na sisi kuleta mema mapya na kuendelea na kazi. Niwaahidi masuala ya elimu, afya, umeme vijijini na masuala ya maji yote tunakwenda kuyafanyia kazi. Mmesikia juzi tumezindua mpango mkubwa sana wa kuleta maendeleo vijijini na kuondoa changamoto zilizopo. Bila shaka Kilimanjaro na wenyewe wamepata mgao wao kwenye mgao ule. Utakuja kwa wananchi kutatua changamoto, na kazi ya kutafuta fedha nyingine za kutatua changamoto za wananchi inaendelea. Na waomba dumisheni amani na utulivu kwenye maeneo yenu ili serikali tupate wasaa mzuri wa kufikiri wapi tupate fedha ili kumaliza changamoto zinazowakabili. Kwa ndugu zangu, niwashukuru sana sana kwa ujio wenu hapa, kwa kuja kunikaribisha na mapokezi haya mazuri. Kama nilivyosema, leo kutwa nzima niko upande huu wa ziara, nikitoka hapa na kwenda kufungua au kuweka jiwe la msingi, kufungua daraja ambalo limejengwa maeneo ya Uru, ndio Uru Rau, maeneo ya Rau. Lakini pia nitakwenda hospitali ya Mawenzi ambako zamani ninywe maji kidogo. Imekuanguka. Nitakwenda pia hospitali ya Mawenzi ambako tunakwenda kuweka jiwe la msingi wa jengo kubwa la huduma za mama na mtoto. Lengo ni kutoa huduma bora kwa mama na mtoto ili tupunguze vifo vya wanawake wakati wa kujifungua, lakini na watoto wachanga pia. Kwa hiyo niwaahidi kwamba tupo kumaliza changamoto zinazowakabili. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mniruhusu sasa niendelee na ziara, lakini niwaahidi huu sio mwisho, na kwenda kuziangalia changamoto tulizozikusanya, tutarudi na majibu ya changamoto zile. Asanteni sana na naomba mniruhusu sasa. Asante sana.
Asante, naomba tupige makofi mengi ya kutosha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatuaga na kwenda kuendelea na majukumu mengine. Kilimanjaro, Tanzania, oye! Sia, oye! Hai, oye! Asanteni sana, naomba tukae wakati Mheshimiwa Rais akiwa anaondoka.